Watu wa Nkwenda, ngumi ziko wapi? Tusalimiane. Peoples. Kule nyuma ngumi ziko wapi? Tusalimiane. Peoples. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti na viongozi wote, meza kuu, itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu watu wa Nkwenda na watu wa Kyerwa, ninayezungumza kwa sasa naitwa Deogratias Mahinyila, ni mwenyekiti wa baraza la vijana wajanja kabisa, vijana wa Chadema, tunaitwa Bavicha. Sasa kwa sababu ya muda, naomba kwa haraka haraka niseme mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, ninao ujumbe wa mwenyekiti wetu wa chama taifa, Mheshimiwa Tundu Lissu, yupo gereza la Ukonga kule Dar es Salaam, anashitakiwa kwa makosa ya uhaini, makosa ambayo adhabu yake ni kunyongwa hadi kufa. Mheshimiwa Lissu amesema, na naomba nitumie jukwaa hili la Kyerwa kuambia vijana wa Chadema Tanzania nzima, mwenyekiti wetu wa chama amesema tusimlilie yeye, tuililie no reforms no election. Yeye hayupo jela kwa sababu amefanya kosa lolote, yupo gerezani kwa sababu ma CCM na serikali yao wameona akiwepo jela operation ya no reform no election haitaendelea. Amesema hataki kumsikia kijana yote wa Chadema anajifanya kielele kumpigania yeye, aanze kuipigania kwanza no reform no election, alafu baadaye tumpiganie yeye. Sasa na mimi mwenyekiti wa Bavicha Taifa anasema sisi vijana wa Chadema tunaiunga mkono no reforms no election kwa sababu msimamo huu wa Chadema ni msimamo ambao una lengo la kuwafanya nyinyi watu wa Kyerwa muwe ni sauti ya kuamua nani awe kiongozi wenu. Sisi vijana wa Chadema tunaunga mkono no reforms no election kwa sababu tunaamini msimamo huu sio msimamo wa kidalali kwenye taifa hili, sio msimamo wa kuisindikiza CCM iendelee kutuongoza kwenye taifa hili kwa kujifanya wako wapinzani wameshindwa uchaguzi. Kumbe wapinzani wakishiriki uchaguzi kwenye tume tulionayo ni utaratibu wa kuihalalishia CCM kutuibia uchaguzi. Kwa sisi vijana wa Chadema tunaunga mkono no reforms no election kwa sababu sio msimamo wa kuwapa watu wachache ubunge au diwani wajinufaishie wao na familia zao. Sisi vijana wa Chadema tunaunga mkono msimamo huu. Na ma CCM yana tabia moja. Hapo nyuma walikuwa wanasema eti Rais Samia halali anazunguka huko duniani kutafuta fedha za kutuletea maendeleo wa Tanzania. Sasa niwaambieni ma CCM na serikali yenu, huko ambako Rais Samia huwa halali anaenda kuzunguka kutafuta pesa za kutuletea maendeleo, wamesema kupitia bunge lao la Ulaya kwamba Tundu Lissu sio haini, muachieni Tundu Lissu, kwamba mfumo wa uchaguzi wa taifa letu ni mfumo wa kihuni, ubadilisheni. Hao watu wa Ulaya ambao kila siku Rais Samia anaenda kutafuta pesa wamesema hivyo. Hamna option, muachieni Tundu Lissu, kwa sababu hao mnaosema kila siku Rais Samia anaenda kuomba pesa, na wao wamesema Lissu sio muhaini na mumwachie. Na kwa taarifa yenu, ukiwa maskini hutaki kuwa na kiburi chochote. Anayekulisha akikuamuru unatakiwa ufanye. Sasa kama CCM na serikali yenu mnajiona nyinyi ni wababe, msimuachie Lissu. Alafu huyo ambaye kila siku ya Mungu anawapeni pesa za kuendesha serikali yenu, muone atakachowafanya. Hilo lilikuwa ni jambo la kwanza. Jambo la pili, Bwana Afande, pengine wewe uko Kyerwa huko kakaangu, mambo mengine huyafanyi kwa sababu umeamua kuyafanya, ni kwa sababu unatumwa. Sasa kwenye taifa hili juzi nimeona video kwenye mitandao ya kijamii, wako askari polisi wamepata ajali mahali, wamevunjika miguu, wanataka kufa. Wako Watanzania wanashangilia. Mtanzania mwenzao askari wa jeshi la polisi amepata ajali, wanasema waacheni hao wafe. Hili taifa kwa sasa lina chuki, na chuki hiyo imetengenezwa na CCM na serikali yao. Wanatugombanisha mimi na huyu brother Wote tumetoka kwenye familia maskini, wote sisi ni maskini, lakini ma CCM ili kulinda vyeo vyao kila siku ya Mungu wanalichonganisha jeshi la polisi na raia wa kawaida. Leo hii nikiwauliza hawa watu wa Kyerwa, wakikukuta afande na gwanda lako umepata ajali, ni wangapi watakusaidia? Hii ni nini? Hii ni laana kwenye taifa hili. Na nyie polisi ni lazima mfahamu, IGP ni lazima ufahamu, kazi ya polisi ni kazi ya maana, ni kazi ya kitume, imesemwa mpaka kwenye maandiko matakatifu. Lakini CCM wamefanya kazi yenu imekuwa ni kazi ya laana. Hakuna familia inatamani mtoto wao awe polisi. Rais Samia na serikali yenu, haya mnaendelea kuendekeza ya chuki, kila siku watu wa Chadema wanapotea. Halafu sisi tunaamini watu hao wamechukuliwa na jeshi la polisi. Wako Watanzania wanasema nyie Chadema mnalalamika kila siku. Kwa hiyo mnataka tusilalamike, mnataka tufanyeje? Mnataka tuwafuate hao polisi majumbani kwao tuwaue? Ndio mnachotushauri? Chadema hatujafika huko. Tunaamini katika haki na kusema ukweli hadharani. Mwanzo, maandiko matakatifu yanasema mwanzo wa ugomvi ni kutoboa penye maji. Acheni ugomvi kabla hujafurika. CCM na serikali yenu, mwanzo wa fujo kwenye taifa hili ni tekateka yenu ya wapinzani. Ipo siku na sisi wapinzani haina jina tutaamua kujitetea, na siku tukija kuamua kujitetea hakuna polisi wala bunduki zitakazozuia hiyo noma. Jambo la mwisho, ziko changamoto nyingi zinawakumba vijana ndani ya taifa hili. Hata hapa kwenu najua vijana kuna tatizo la ajira. Vijana hatuna kazi kwenye taifa hili. Vijana wanasoma, wanamaliza vyuo vikuu, wanarudi mitaani. Mzee anauza ndizi zake, anauza kahawa yake akasomeshe mtoto, lakini huyo mtoto anaenda shule, anarudi tena anaanza kuja kula na ndizi zingine ambazo hazikumsomesha. Haya yote yamefanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Ziko changamoto nyingi zinatukumba vijana wa taifa hili. Sisi vijana wa Chadema tumesema hizi changamoto haziwezi kutatuliwa kwa sababu walioko madarakani maisha yetu hayajawahi kuwa kipaumbele kwao. Uchaguzi wa mwaka 2020 uligharimu, maandalizi yake tu yaligharimu bilioni 157. Uchaguzi wenyewe ukagharimu bilioni 311 huko. Uchaguzi wa mwaka jana wa serikali za mitaa umegharimu bilioni 254. Uchaguzi mkuu wa mwaka huu utagharimu bilioni 500. Nyie watu wa Kyerwa, ili jimbo lenu tu linagharimu bilioni 2 kwa ajili ya mambo ya uchaguzi. Kuna haja gani ya kutumia mamilioni ya shilingi kufanya uchaguzi? Wangewatengenezeni hiyo barabara yenu hiyo iliyo kama korongo tupu. Sisi Chadema tunawaombeni mtuunge mkono. Kama CCM mnaona uchaguzi ni wa maana, mtangazeni Samia bila uchaguzi. Hizo fedha waambieni watu wa Kyerwa mnahitaji ziwaleteni maendeleo yenu, na sio uchaguzi ambao ni kiini macho, ni mchakato wa kiuni wa kuifanya CCM ionekanike kwenye jumuiya za kimataifa kwamba ni chama kilichoshinda uchaguzi wakati hamna uchaguzi walioushinda. Yupo kijana muuni na mshenzi, amemzungumzia hapa kakaangu mwenyekiti wa CCM mkoa wa Kagera, amewahi kusema hadharani kwamba polisi, watu wanaoipinga serikali na CCM tukiwapoteza, na alitumia maneno haya, tukiwapoteza msiwatafute. Leo tunaye kijana anaitwa Amani Manengero, kiongozi wa Bavicha Mwanza. Leo yuko mwanaharakati ndani ya chama chetu anaitwa Mdude Nyagali. Wako vijana wengine wakina Soka, wakina Dionis Kipanya. Wako mamia ya vijana wa upinzani wanapotea kwenye taifa hili. Halafu yuko binadamu anajiita IGP. Mpaka leo huyu kijana wa Kagera ambaye yeye alipaswa kufanyiwa demo, kilipaswa kuwa ni kipimo, ulipaswa kuwa ndio ushahidi, alisaidia taifa hili kutuambia huko wanakowapoteza wanaoipinga serikali ni wapi.
Mpaka leo hajawahi kuitwa kokote wala kuhojiwa na yeyote. Alafu leo mimi nikishuka hapa tunaanza kufuatiliana fuatiliana. Alafu kesho mkisikia Heche yuko Bukoba, viko hapa usalama wa taifa, makamera mengi na nini, wengine mtadhani ni waandishi wa habari, lakini wanahangaika tu kujua Chadema inasema nini. Chadema hatujawahi kumiliki rungu, hatujawahi kumiliki bunduki, hatujawahi kupanga mpango wowote wa kuua mtu kwenye taifa hili. Halafu mnahangaika na sisi kila siku. Majambazi na watu wanaoteka watu, wanaoua watu, wanajisema hadharani hamwashiki. Mwanzo wa ugomvi ni kutoboa penye maji. Acheni ugomvi kabla hujafurika. Niwashukuruni sana watu wa Kyerwa, tutarudi siku nyingine kuzungumza. Mungu awabariki sana.